Serikali mkoani Geita inalazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 3,100,000 kwa mwezi kuwahudumia wagonjwa mbalimbali wanaotelekezwa na ndugu zao, ambapo kwa wiki wagonjwa 7 hadi 10 hutelekezwa, huku kwa mwezi wanakadiriwa kuwa 210. Fedha hizo zinatumika kuwafungulia faili, kununua baadhi ya dawa ambazo hazipatikani, pamoja na kulipia gharama za vitanda, kwa kuwa wagonjwa wengi wanaotelekezwa hawajajiunga na bima yoyote ya afya kuwawezesha kupata matibabu bure. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Ni katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, kaimu mganga mfawidhi akieleza ukubwa wa tatizo ambalo linaonekana kuongezeka siku hadi siku.
Tatizo ni kubwa kwa sababu karibu kila siku hatukosi wagonjwa 10 mpaka 15 ambao wanakuwa wameletwa na hawana msaada wote wa ndugu. Tunajitahidi kuwahudumia wakati tunapoweza kwa kutumia dawa zetu tulizonazo. Wanapofika tunaombea msamaha kupitia ofisi ya ustawi wa jamii, kwa tunawahudumia bure. Changamoto tunayoipata ni upande wa chakula.
Kawaida mgonjwa anatakiwa kufarijiwa katika kipindi chote cha ugonjwa wake kutoka kwa ndugu, jamaa ama rafiki, lakini hali hiyo imekuwa ni tofauti kwa wagonjwa hawa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita.
Aliponileta mke wangu akakimbia, akasema mimi sitaki tena kuwa na wewe, iliyopo utafanya utakaloliona. Basi mpaka leo niko hapa hospitali.
Toka nimekuja hapa hospitali wamenisaidia sana manesi kunisafisha, mguu ameuweka sawa, sasa hivi nimepata nafuu kabisa kubwa.
Hata kwa sasa najitahidi tu, nataka niende nyumbani tu.
Nini hasa chanzo cha kutengwa kwa wagonjwa hao?
Upande wa kina mama wengi wao kwanza ni kutengana kwa wanandoa. Wengi ukifuatilia wanakuta wameshaachana na waume zao. Kwa upande wa wagonjwa wa kiume unakuta wengine ni wapo ambao wachache ambao wanatumia pengine na madawa ya kulevya, unakuta akili yake inafikia hatua na uwezo wa kujitambua katika jamii unakuwa mdogo, kwa hiyo anajitenga na jamii, hivyo anapopata shida anakosa msaada.
Kikundi cha kina mama wa Kiislamu katika mji wa Geita ndio wamejitokeza kuwapatia huduma ya chakula kwa milo mitatu kwa siku, na wana muda wa miaka 4 sasa wakitoa huduma hiyo kwa wagonjwa waliotelekezwa.
Kuna mzee mmoja nadhani mmekutana naye odi namba 4, anaitwa Mzee Rashidi, ndo alitushika vizuri. Baada ya kwenda kumkuta yule babu, kitu kilichomtokea si wenyewe hatukuweza kuamini kama binadamu. Lakini changamoto kubwa tunayokutana nayo hapa hospitali, unaweza ukakutana na mgonjwa hana ndugu, hana huduma ya dawa, na unapoenda kuuliza wanakwambia huyu ana msamaha, lakini dawa zake zile za msamaha hapati. Mnabidi nyie mjichange kama nyie mwende kumnunulie mgonjwa nini dawa.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.